Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii video ambayo ni moja kati ya tukio ambalo liliweza kutokea siku ya jana walipokuwa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz na NJ wakikata keki ya birthday. Na baada ya birthday bwana, kulikuwepo na mastaa wengi ambao walihudhuria. Tanasha Donna Oketch bwana akaweza kuzunguka huku na kule na nini, akakutana na mtoto wa Tanasha, oh, no, wa Zari, no, jamani, wa NANDY. Tanasha ikabidi ambebe yule mtoto wa NANDY. By the way, NANDY hakwenda bali alienda Billnass, akaenda na mtoto. Unaona bwana, nadhani pia na NANDY alikuwepo around. Kwa sababu mtoto mdogo kama yule hawezi kwenda peke yake, lakini kwenye video NANDY hakuonekana, alikuwa anaonekana tu Billnass. Unaona bwana, so unajua tena NANDY na wale upande ule wa kina Diamond Platnumz kidogo aga wapatani patani, lakini mwanaume yeye yuko sawa nao. Kwa hiyo inawezekana alikuwepo lakini hakuwa pale maeneo yale ya party, labda alibaki kwenye gari whatever, lakini inavyoonekana ni kwamba naye pia alikuwepo kwa sababu mtoto ni mdogo sana, hawezi kwenda na baba peke yake. Sasa Tanasha bwana akawa amembeba yule Naya mtoto wa NANDY. Alipombeba yule mtoto Nasibu Junior akaanza kuona wivu. Nasibu Junior akaanza kuona wivu kwamba mama tena inakuwaje anabeba mtoto mwingine wakati mimi nipo. Ngoja aanze kulia. Akaanza kulia kweli kweli, lia sana. Baba akamwambia bwana, anaona wivu, ngoja nimbebe mimi. Unaona bwana, sasa hapo watu wamekuja na kuanza kuzungumza, kama huyu hapa anasema heto mkaka amepata wivu baada ya kuona mama yake amembeba Naya wa NANDY, ila watoto. Yakaja akasema Tanasha ni mzuri jamani, Tanasha ni mzuri mpaka mzuri tena. Yakaja akasema kwamba Tanasha ni mzuri lakini kitandani ni mbovu. Yakaja akasema unadhani kama wewe ni mbovu basi unadhani ni wote, kila mwanamke ako na uzuri wake kwenye kitanda. Yakaja akasema safi sana. Yakaja akasema kwamba si mashabiki kwamba ila sisi mashabiki bwana ni wanafiki kweli. Yakaja akasema kwa nini? Maana kama nimekuelewa vibaya hivi. Yakaja akasema sio wanafiki bwana, kaka alipo na sisi tupo. Yakaja akasema sema wewe aise, leo kila mtu anamsifia Tanasha Donna Oketch, lakini wakati yupo na Diamond Platnumz walikuwa wanamsema sana huyu dada. Yakaja akasema umeona, yani huyu Tanasha Donna Oketch wanamwambia ni mzuri leo, lakini siku za nyuma walikuwa wanamsema vibaya mno. Of course mashabiki ni wanafiki sana. Ukifuata kelele za mashabiki aisee, ukifuata kelele za mashabiki aisee utapotea. Mashabiki ni wanafiki sana. So hapa anasema kwamba leo wanasema oh ni mzuri sijui nini nini, lakini kipindi cha nyuma walikuwaga hawamsifii, walikuwa wanamtukana, wanamwambia hana shepu, hana nini, unajua zile. Lakini leo oh ni mzuri Tanasha Donna Oketch ndo anafaa kurudiwa na Diamond Platnumz. Yani kila mmoja comment za hivyo ni nyingi kweli kweli. So hapa anasema mashabiki jamani ni wanafiki. Yakaja akasema kwamba they want to use Tanasha Donna Oketch ili kupata kiki again. Anasema naichukia hii familia. Yakaja akasema kwamba nini kwani kinakuuma wewe? Kwa sababu kwamba wanakujua sasa, uwapende wachukie, huwapunguzii kitu yani. Yakaja akasema pia kwamba nani anataka kujulikana kwenye hiyo familia ya kishetani? Anasema kwamba mimi niko zangu busy kufanya mambo yangu. Huyo akaja akamwambia sasa kwa nini unawachukia watu ambao huwafahamu? Kwa sababu kwamba tuacheni utani nyie, hii pisi sio ya kuzaliwa Kenya isee. Kwa sababu kwamba Kenya mbona wazuri wapo wengi tu. Kwa sababu kwamba tembea Kenya ndo ujue kuna pisi kushinda hiyo. Huyo akaja akasema Tanasha ni mrembo, amependezana sana na Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba Tanasha ni mrembo sana, mashallah, she is so beautiful. Yakaja akasema wabongo wanafiki sana, sijawahi ona before mlikuwa mkimsema eti ni mbaya, leo hii mnamsema eti ni mzuri. Du, bongo sihami. Kwa sababu kwamba Zuchu ako nyuma nyuma sana isee. Huyo akaja akasema Tom kaka mkorofi kama baba yake. Kwa sababu kwamba kwani Zuchu yuko wapi jamani, mbona simuoni kabisa? Kwa sababu kwamba yani wewe utakuwa fala kweli yani vitu vingine. Huyo akaja akasema wazazi hawaachani jamani. Huyo akaja akasema kwamba tatizo Bi Sandra Diamond Platnumz anapata wadada anawapenda, ila yule mama tatizo ndo kikwazo kwa mwanae, hataki kabisa kuona binti yoyote anajaa moyoni kwa Chibu. Huyu akaja akasema kwamba kwani mashavu Zuchu yuko wapi na macho kama kipofu, kibinti kilichozaliwa kibaya kile. Anasema kwamba mbona Tanasha Donna Oketch atamuua. Huyu akaja akasema ina maana mama Diamond Platnumz anamkumbusha ina maana Diamond Platnumz anakumbusha kiporo kwa sababu kwamba kuzaa raha tena raha sana ise, hata muachane aje, lakini mwisho wa siku lazima mtaonana tu. Sasa Tom kafanya wakutane tena na tena. Akaja akasema kwamba wanawake kwa kujidhalilisha, anasema utoke utokako uje kumfuata Diamond Platnumz kisa. Anasema kwamba ama kweli wanaume hakuna. Ina maana mrembo kama huyo alikosa kabisa mchumba kwamba alikosa mchumba kabisa baada ya kuachana na huyo Diamond. Yakaja akasema kazuri bwana, kazuri mpaka kazuri tena, dada yetu wa hani sijui yuko wapi maskini. Kwa sababu kwamba basi hapo Diamond Platnumz lazima amkomoe Tom Kaka kwa kumtafutia mdogo wake. Kwa sababu kwamba kazuri kweli kweli katanasha nia wafanye tu waoane. Kwa sababu kwamba mtoto wa Kenya mrembo huyo alipo Diamond Platnumz na mimi nipo. Kwa lazima mtoto wa kiume hapo atafutwe mwingine. Yakaja akasema kwamba ila tuweni wa kweli jamani, Diamond Platnumz na Tanasha wanapaswa kurudiana na sio tu kupasha kiporo basi. Akaja akasema Zuchu mbona kama hayupo sawa jamani, kwa sababu kwamba wanaanzaje kuachana jamani, wafunge tu ndoa. Kwa sababu kwamba Tanasha ni mzuri jamani, Tanasha ni mzuri sahihi jamani, Tanasha nampenda mpaka nampenda tena. Zamani nilikuwaga simuelewi. Weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.